Hello, what's up? Welcome back to my YouTube channel. My name is Abdi. Na leo ni siku ingine kama mnavyoona. So guys, mmeshindaje? Long time bana. Sijakuwa nikipost video hapo YouTube. Mambo mbili tatu mbili tatu, kuna watu tunabishana nao. Hawako Kenya lakini wako na ubishani. For those who know me on TikTok, wenye wanajua kenye kinaendelea TikTok wanajua nasema nini. So guys, before tuongelelea watu, kuna kazi nimekuja kufanya hapa. So this guys, this is my side hustle. Mi hufanya fanya kazi ya stima, ingawaje sijaisomea but naielewa. So leo nimekuja kubadilisha switch ya fan. Acha niwaonyeshe switch ya fan hii inakataa kuzunguka because zile switch zimechomeka. So hapa mkiona tuko kwa msikiti. Hii ni msikiti. Kwa wale watu wote hawajaingia msikiti, hii ni msikiti. Hivi ndo kuna kuanga. Na huku ukiingia unatoa viatu. So acha tu set kamera yetu hapo, tuanze kazi. So before niongelelea kina Onami na Steve Safari, so wacha kwanza tujaribu kuweka hii tuone kama itawaka, si ndio? Stay tuned hapo hivyo. So guys, umecheki tools niko nazo. Mtu anataka kufanyiwa repair ananiita. Kazi tunafanya na experience. Hatuguess, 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 hatuguess. Okay. So hizi mbili ndio zimeharibika. So kitu tutafanya, nita replace moja na ni hii for this fan because ya katikati hakuna. Okay? Alright, wacha sasa tuanze kutengeneza. And by the way, ukitengeneza kitu yoyote ya stima, be careful, zima stima kwanza kama wewe si technician, because kitu yoyote inaweza happen, unaweza jipata chini. Guys, poleni sana, mahali niko kuna shule nyuma yangu, so makelele kuna haya mingi, kuna makelele. So I think hii ni ile ndogo, hii ni ile switch ndogo kuliko. They are not the same, but I think inaweza fanya. Yeah, inaweza fanya. Let me try tujue ni aje, si ndio? Naona ni mpya, iko kwa karatasi, iko kwa karatasi. So tutaitoanisha hii, kuna uchafu. Tumetoa hiyo lock. Ukiangalia hapa kuna kitu imeungua, one of the wires, I think it is the live ndio imechoma. So kuna vumbi. So acha tuone kama ilikuwa na moto. Haina moto, but hizi ziko na moto. Yeah. Nilio kuna shock huku na sijui inatoka wapi. I don't know where it Is coming from. So for those one who want to know how to change a fan switch, mtazame hapa vizuri, acha nikaribishe muone. Hapo I think mko sawa sawa. So kitu tutafanya, tutakuja tufungue hii fan yetu hapa. So najua kuna wenye wamengojea story yangu na akina Onami. Guys, hii sijui kama itatoka hii. By the way, it is my first time kuunda a switch fan. So I must be very careful because hii kitu ni mpya na sitaki kuharibu. Ni kama hii haitoki. Na mbona zina rust? As you can see, kuna venye hizi vitu zina rust. Nikiangalia pia huku. Hii ni kukosa kutumika, but it's okay. So wacha tutafute mahali ya kuconnect wires. Yeah. The wires connection ziko hapa. Guys, tulieni kwanza nifungue hii kitu. Aya, wacha tuendelee, nishafungua. So hii kitu sijui mbona ina rust na ni mpya. I think, yeah, it is like this. Hapa tutakuja tuweke live, hapa tuweke neutral. Neutral. Na ina yeah, iko na hali but huyu jamaa kuconnect hapa. That's why zinaungua. Anafaa na connect earth. By the way guys, kuna moto nikiangalia kwa tester. Kuna moto but nitazima. Nitazima tu saa hii, saa hii. So before nifungue nitazima. So everything is cool hapa. Tukuja tubandike hii kitu yetu hapa hivi kwa ukuta. Tujue ni aje, si ndio? So this one look different with this one. Hii ina shock. Hizi vitu ziko na shock because hazijawekwa earth. Everything you do ya stima lazima uweke earth. Because unaona ile kitu imefanya hapa, imechoma, imekata hii wire. This wire. Kuna siku nilikuja nikaiangalia. So everything you do, or ule electrician utaita kwako akufanyie wiring, akufanyie mambo ya stima, make sure amekuwekea vitu za earth, wire za earth, because they are very very important. Hazita, by the way, mahali kama hii kitu kama ingekuwa na earth ingekaa sana, haingeungua. Sasa because haina earth ikachapa. So earth yetu ya hapa, I don't know where it is. I think ni hiyo screw at this point. Ndio hii earth hapa, mkionaga kitu mjue ni earth. So I think hapa ni kuweka screw, tuishikanishe na hii. I don't know. Yeah, iko hivyo. So guys, Wacheni connect, tupatane baadaye, si ndio? We, majamaa, hii kitu siko na nut mrefu. We, huyu mwenye alifunga hapa nitumie ile drill. Mimi natumia mkono, tumia tester, natumia flat, tumia screwdriver, nakataa. So imebidi nitumie pliers. Huh? But it is okay. Kuna siku itafika hata mimi nitakuwa na hizo mashine naitoa na 1 minute. So ni pesa tu hakuna saa hii for now. Kipata pesa tutanunua. Finally nimefungua, hebu angalia screw surely. We, okay. By the way, nimeng'ang'ana nayo video hata nilipost. So guys, hapa kuna maneno. So acha tufungue hizi waya tuone ni aje, tuone ni aje, tuone ni aje, tuone ni aje. Aha. Okay. Hiyo screw sitatoa. Oh shit. Okay. Kitu yetu iko hivi. But yeah. Kwa hivi first tutoe hizo, tutoe mashine. So ukiangalia hii mashine yetu hapa, hii waya haina earth. Mwenye alikuja kuweka alikataa earth. Ama what is the type of this wire? Ni hii iko na earth. But sijui ni kwa nini hakuweka earth. So acha tu replace, tuweke hii mpya, tuone kama itawaka. So our new one is this. So hapa ndo waya zinapitia. Okay. So this screw does not have any work. Tufunga yetu. But before that lazima tu stretch hii. Hivyo ndo aingia hapo. But yeah, nilikuwa nataka kutest, but before to test, wacha tu adjust the wires so that yeah, ndo hii hapa kuna earth. I don't know why hakutumia earth. Na earth is very very important. So the problem ingine ni nikiconnect earth, sijui kama huko kwa fan juu ameconnect earth, so itakuwa tu useless. Na mimi sijaitengeneza fan, so siwezi enda kukimbia hapo kufungua na sijui nini nafanya hapo. So hii hapa ni rahisi. Ina electrician, kama unajua live neutral hapo unaweza unda. For the beginners, mimi ni beginner by the way, so sitaki kuwa na kiherehere. So hii ya sijui tutaifanyaje, sijui niikate, acha niikate hivyo, acha tuikate kabisa sionekane hivyo.
So tuchukue mashini yetu tuingizie waya hapa. So guys, wait one minute. So guys, wacha tu connect moto, tuhakishe hii kitu yetu, tuone kama itafanya. So hata hizi ni kwa nini nimeweka. Okay, kuna hii story ya Ibrahim Onami. Najua for those who are in TikTok wanajua what is going on. Na Ibrahim Onami, huyo jamaa nilikuwa namsupport, nilikuwa na fan wake namba moja, so I like his content, but huyu jamaa ni hasidi na hajielewi because this guy nilikuwa namsupport. Imagine nilikuwa na YouTube channel, sikuwa na post video zangu like nowadays, so nilikuwa naekanga zake. Kama mtakumbuka, kuna ile time alikuanga Kenya, so that time alikuwa amenyamaza sana na alikuwa amekosana na ule Abigail Abuji ama anaitwa nani? Yeah, hawakuwa wanaelewana. Hata sasa hivi sidhani kama wanaelewana because jamaa alirudingi. Mnakumbuka ile siku alirudi airport, akasema sijui amerudi, hataki sijui story. Ile siku kulikuwa kumechacha. So hiyo siku Ibrahim Onami hakuwa kwa internet, alikuwa amepunguza mori, alikuwa ametulia. So hiyo siku mimi nilikuwa na post video zake za TikTok kwa YouTube, but before nizipost kwa YouTube nilikuwa naziedit first. Kuna kuiba, kucopy paste na kuunda na kuweka. So mimi sikuwa na yes, nilikuwa nachukua video zake sikatai, but nilikuwa naweka memes zile za kucheka mahali ana sound funny, nilikuwa naweka sound effects. So huyu jamaa sijui ikawa ni akili nilimshinda, juu hananga akili, ni akili nilimshinda because hata saa hii hana akili. Onami, wewe huna akili. Wewe ukikuja Kenya nataka nikushikanishe kaa stima. Eh? Wewe ukikuja Kenya tuonane. Nataka sana tuongee na yeye because unanibambanga sana. Lakini uliniudhi by the way, juu nilikuwa na post video zako. Mimi sikuwa nataka kupost video zako maisha yangu yote. No. Nilikuwa nataka kubuy fans. Nilikuwa nataka mafans only. Sikuwa na nia ingine. So sijui ni kwa nini ulinifungia channel na nilikuwa na kusupport, naweka video zako, naweka memes, naweka sound effects. Sijui hivyo ilitoka wapi ukasema ufunge, lakini ni sawa, nimefungua hii ingine. Hii sitaweka picha yako hata moja. Ha? Ibrahim Onami, wewe si mtu mzuri. Na hiyo jina Ibrahim ulitoa wapi? Juu wewe si Muislamu. Ha? Ulitoa wapi hiyo jina Ibrahim? Unadanganya watu unaitwa Ibrahim. Unafaa kuitwa Abraham, si Ibrahim. Sawa? Wewe ni msikiti, unaitwa Ibrahim kwa nini? Sawa? So, tafadhali rudisha hiyo channel. Unifanyie favor. Kama ni hizo video zako nitafuta. Mimi nataka channel yangu because nimelost a lot of memories. Nimeweka video zangu za kitambo hapo. And then nilikuwa msanii, but hiyo sitaiongelea hapa. Kuna story mob ya kuambia. So Ibrahim, Make sure you return my YouTube channel because hata ukinifungia hakuna kitu inakusaidia. Mimi nilikuwa nakusaidia, nilikuwa naweka video zako na ulikuwa unaona nikiweka video yako ina trend. So mi sura yangu haiko hapo, mi sijulikani. Sijui hiyo wivu ulitoa wapi. Na kuna huyu jamaa anaitwa Steve Safari. Steve Safari, tumeanzana na wewe sasa. Nilikuwa nadhani utanisupport. Kumbe uko na Kinuthia, uko na Ibrahim Onami. Kumbe mko pamoja. Sasa mimi siwaogopi. Steve Safari, tuliniambia niache kuku-DM kama dem. Kwani madem tu ndo wana DM? Eh? Kwani madem tu ndo wameruhusiwa ku DM? Eh? Unaongea mavi kama msichana. Sijui kama ni msichana. Eh? So, punguza pressure wewe Steve Safari. Wewe sikuwa na beef na wewe, nilikuwa nadhani wewe ni mtu uko na akili zako timamu. Tutashirikiana tufanye kitu moja, lakini unaropoka ropoka kama msichana. So Steve Safari, tuliza mambo yako sawa? Wewe mimi sitaki ugomvi na wewe. Sitaki ugomvi na wewe tafadhali. Ibrahim Onami najua mahali tulikosania, lakini wewe sitaki tukosane na wewe juu sikujui. Nilikujua juzi na nilikujua sababu ya Ibrahim Onami, so uache kuringa. Kama sio Onami angekupost, singekufuatilia. So hiyo mambo ya kunitusitusi fala, fala ni wewe. Okay? Ukae huko uzunguni, fanya mambo yako kivyako, achana na mimi. Sawa? So guys, nataka musubscribe hapo. Kama wewe hauelewani na hawa watu, nataka tusubscribe tufike 1K peke yake. Hata sitaki mingi. 1K. 1K subscribers. Tukifika 1K nitajua venye nitafanya. Si ndio? Nitawaletea content moto moto. Saa hii niko tu side hustle yangu, tengeneza tengeneza vitu zangu, na nakaa nitapata ka food, si ndio? So msubscribe tufike 1K, ndo mambo ikuwe hivyo sasa. Mambo ikuwe imechemka, au sio? Kutengeneza hii kitu inasumbua sana, inasumbua a lot, but hii ndo kazi. Ibrahim Onami, wewe unaenda kuosha manyanya na maguka. Eh? Hiyo si kazi mzito. Hiyo si kazi mzito. Kuja ufanye kazi kama hii. Kazi kama hii sasa ndo kazi. Kwa hakuna kazi uliona kufanya. Wewe ni mtu unataka soft life. Soft life boy. Eh? Tunatoroka Kenya hakuna kazi. Eh? Wewe ndo hutaki kazi. Toroka Kenya kwa nini? Toroka Kenya unasema hutaki kazi. Hiyo imekuwa mrefu. Tutaihandle hivyo hivyo. Nataka tuiweke, tu try tuone kama itafanya. For those who are new on my YouTube channel, please make sure you subscribe because a lot more are coming. Na mambo itachemka. Hii kitu nahofia isikatike because ni ka weak sana. Ni ka weak. Ni ka weak, very weak. I think hivyo iko sawa. Tutaiweka hivyo tu. Let us try sasa tuone.
Kama iko sawa sawa. Wewe Mr. Steve Safari, tuheshimiane, tunyamaziane. Mimi sitaki mambo yako, ulikataa stori zangu. Sasa shughulika na mambo yako, sawa sawa. So kitu tutafanya, tutajaribu kuiweka kwa wall like that, but inakaa kuwa kubwa kubwa. So tuweke screw kwanza before all the audience, tuweke screw to test, tuone kama itafanya. So Ibrahim Onami na Steve Safari, nyinyi watu unaona tunatafutana, mtu akae afanye kazi yake. Wewe kama unaosha ile kitu, sasa kuongea vibaya juu niko kwa msikiti, endelea kuosha. Wewe Steve Safari, mimi sikujui, so sitaki mashida na wewe. Steve Safari. So guys, I hope hiyo video ni enough, ni kubwa sana ya leo. I hope mmeipenda. Make sure mmesubscribe. This thing must be like this. By the way, kazi ndo naipenda sana hii. Kinitia kazi ingine mimi sitafanya kama sio stima. So nitiange kazi ya maana, kazi iko na content. So acha tuweke hii, tuhakikisha tuone kama itafanya. Off, off, off. So guys, nimewakisha. We. Iko na shock, kumaanisha iko sawa. Kitu inanishangaza. Hai, kweli kunaenda aje? Nimetoa yenye haifai kutolewa because hapa kuna connection haijaenda vizuri. Sijui hii nimetoa si yenye nilikuwa nafaa kutoa, so kuna kashida hapo, but fan inafanya, si mnaona inazunguka. Fan iko sawa, but sikuwa nataka kuunda hiyo, nilikuwa nataka kuunda hii. Sijui mbona kwa nini haifanyi, but ni sawa.
Kitu by the way iko na moto. Everything has fire. Kila kitu kuna moto hapa. We? Kitu ni dangerous. Very, very dangerous. Kumaanisha hii kitu ina leak. Iko na leakage. Iko na leakage. So guys, nimefanya kazi ya ujinga.